E bwana, hongereni sana kwanza, mmependeza.
Tunashukuru sana, na ubora nao unafanana, na ubora nao unasababisha kupendeza.
E bwana, watu wamejaa hapa, wanaonekana wakali wa Mzinga, inaonekana mpo katika hamasa kuhamasisha wanayanga na wapenda soka wote kukata tiketi kuelekea kesho kwenye mchezo wenu wa kimataifa. Hilo kwanza nawapa hongera, mnaonekana ni wengi na mnahamasishana.
Asante sana, asante.
Ila kwa nini Yanga mnaonekana waga kuhudhuria uwanjani ni mpaka kwa mbinde sana? Shida ni nini?
Kwenye hilo jambo ndio maana tumeamua kufanya hamasa kama wakali wa Mzinga kupitia klabu, ili mradi wanachama na wapenzi na washabiki kesho wajaze uwanja ule, na ndio maana tumeomba na tumeomba wakali wa Mzinga swala zima la mechi ya kesho, tiketi maeneo ya Mbagala, Kongowe, maeneo ya Vikindu, Mwandege, waje wakate tiketi kwa ajili ya kuingia uwanjani. Kwa hiyo mheshimiwa mtangazaji, nataka nikuhakikishie kesho sisi ndo fainali yetu. Kwa hiyo nina imani wapenzi na washabiki hawatokaa kwenye TV, lazima twende kwa Mkapa tukaujaze ule uwanja kama tulivyokwenda Dodoma. Wanayanga tulihamasishana, tukaamua tutoke Dar es Salaam twende tukaujaze uwanja wa Jamhuri, na kweli tulifanikiwa. Sehemu za kukaa zilikuwa hazitoshi, manake ziliondoka gari 18 Dar es Salaam kwenda Dodoma, sio jambo dogo, na wakali wa Mzinga tukiwemo. Kwa hiyo nakuhakikishia mtangazaji, kesho sehemu ya kukaa utaitafuta.
Mechi ya kwanza mliohamasisha watu kwa wingi waende uwanjani, matokeo yake mkafungwa goli 2-0 na Al Hilali ya Sudani. Kesho mnaambia watu waende uwanjani, mnawapa matumaini makubwa, ili hali mpaka sasa hivi mna pointi 1. Hivi ujasiri huu mnautoa wapi?
Ya, ujasiri tunaweza tukawa nao kwa sababu ya kikosi chetu tulichokuwa nacho sasa. Wewe unafahamu kwamba tulikuwa katika mabadiliko ya mwalimu. Kumtoa mwalimu mmoja kumleta mwalimu mwingine lazima sawa sawa na gari kuchenji gia mlimani. Wewe umebeba tani 26 halafu unabadilisha gia nani mlimani. Kinachotegemea ni nini? Manake wewe unaomba mwalimu, tumemchukua mwalimu tulionaye, tumekaa naye siku 5 tu, ya sita anaenda kucheza mechi, mchezaji ataelewa nini? Lakini sasa hivi kwanza tunajipongeza na tunafurahi, timu yetu imekaa katika nafasi na timu yetu inafanya vizuri. Ushampiga mtu 4, ushampiga mtu 3, ushampiga mtu 5, sawa eh? Na huu falsafa yetu kusema
Wanasema hiyo mikorosho, lakini mliopiga hizo goli nyingi.
sasa tuletee huo mwembe ambao wewe unaona kwamba sisi hatuna uwezo wa kuupiga, na ili kufanikisha hili, njoo kesho uwanjani, kwa sababu tunaenda na falsafa yetu, gusa achia, twende kwao. Yaani unagusa unaachia, unaenda kwao. Hiyo ndio falsafa ya Yanga Sports. Kwa hiyo kukupitia hilo, yani Mazembe wajiandae kisaikolojia, na kama ninavyokuambia, kama itafika mpaka dakika 15 hatujafunga goli, basi wao wachinje kuku.
Yanga hii inayocheza ligi kuu na Yanga inayocheza kimataifa ni timu mbili tofauti kabisa. Yanga ligi kuu ni ya moto, Yanga kimataifa ina ukali ambao umepungua kidogo. Shida iko wapi?
Tangazaji, Yanga ni wale wale, Yanga ni wale wale. Ndio maana nikakwambia kwamba timu yetu ilikuwa na mabadiliko wa benchi la ufundi. Mwalimu amekuja amewakuta wachezaji wageni ambao hawajui, lakini siku hadi siku timu yetu inazidi kugeni. Kwa hiyo nakuhakikishia tumecheza katika ligi na tunakuja kimataifa. Sababu mwalimu wangu ameenda kwenye mechi ya kimataifa hana siku 4, hamjui Pacome ni nani, hamjui Nzengeli ni nani, hamjui Dube, hamjui Aziz Ki. Lakini leo hii tuangalie, mwalimu anampa nafasi Kibwana, Kibwana ambaye alikuwa hapati nafasi, lakini baada ya kwenda kwenye mazoezi ameangalia performance ya wachezaji akaona mimi niende na huyu na huyu. Mimi hapa nilipo mwanachama wa Yanga Sports na katibu wa wakali wa Mzinga, lakini sijui hata kikosi ambacho mwalimu atatumia kesho, kwa sababu timu yangu imesheheni vipaji ambao mwalimu anatumia siku hadi siku. Kulikuwa na mtu anaitwa Shekani, alikuwa hachezi, lakini leo mwalimu amempa nafasi. Kuna mtu anaitwa Faridi Musa Maliki, huyo mchezaji alikuwa ameshasaulika katika masikio ya watu, lakini leo aidha aanze au aingie sabu.
Yanga hii kuna neno ambalo linawazunguka kama mzimu ambao unaotafuna kwamba kwa michuano ya klabu bingwa Yanga anakuwa hana bahati ya kusonga mbele.
Yeah.
Hilo lipoje kwa ninyi?
Huo mzimu sisi tushautoa, dawa yake tushaitafuta.
Lakini mpaka sasa mna pointi moja.
Pointi moja ni kama ninavyokuambia, pointi moja ni kweli, lakini kundi letu wewe unalijua kuna mtu ana pointi 2. Mimi kesho nacheza fainali ndio itaniamua.
Niende la nisiende, kwa sababu kama nitacheza vizuri mechi zangu tatu, mimi nakuwa na pointi 9. 9 ukichanganya na 1 nakuwa 10. Mimi lazima niende robo. Kwa hiyo swala la mzimu mimi tayari nimeshautoa. Ni kweli nilibugikwa na mzimu mzito, nimefungwa nyumbani. Kwa hiyo mimi nataka nikuhakikishie mtangazaji, twende kesho uwanjani.
Sawa. Na nataka nikuulize swali moja tu ambalo ni la kizushi zaidi.
Sawa, lilete.
Kama alivyouliza mwanzo Mula akasema Yanga mmekuwa sio watu ambao kuhudhuria uwanjani. Mmekuwa watani zenu wamekuwa na nguvu sana kwenye michuano hiyo wakihudhuria kwa wingi uwanjani. Nyinyi mpaka mfanye boosting. Je, ili swala la kupita matawi kwa matawi, kwa nyinyi mlivyoanza sasa hivi mnaona italeta impact kubwa, italeta faida nyinyi kuhudhuria wingi uwanjani?
Nashukuru ndugu mtangazaji, kwanza nataka nikuhakikishie klabu ya Yanga kule haina watu. Watu wako kwenye matawi. Huu ndio mfumo ambao sisi kama wakali tulikuwa tunauhitaji. Watu wanaoiendesha Yanga wako kwenye matawi. Mimi nina wanachama 115. Hivi kama utatengeneza promo vizuri kupita kwenye matawi, kuna tawi lina wanachama 500, kuna tawi lina 280. Kama utapita kufanya promo vizuri, wewe unategemea katika 280 tufanye 80 wana dharura. Wanachama 200 utawapata. Kwa hiyo hili ndio jambo ambalo sisi tulikuwa tunalitaka, na kwa msemaji wetu, na sisi tunashukuru kwamba klabu imeona promo hizi wapite tawi hadi tawi ili kuweza kuwapata watu. Nina imani kupitia promo hii basi watu ambao wa kipande cha Kongowe, Tuangoma, Mwandege, Vikindu kesho watajazana, na ndio watu ambao wanakwenda uwanjani.
Kwa kumalizia, wewe ungekuwa kocha, kikosi chako kesho ungetamani kiwe vipi?
Yeah. Mimi nafikiri kesho kikosi kikae kama kilivyocheza mechi zijazo.
Wewe ungekuwa kocha.
Mimi Mwenyezi Mungu akipenda na mwalimu ikimpendeza, golini akae Msheli, namba 2 acheze Kibwana, namba 3 apewe Boka, namba 4 apewe Baka pamoja na nani Jobu, namba 6 acheze kama kawaida yake dokta wa mpira, jina siwezi kulijua, dokta wa mpira akae namba 6.
Sawa.
Namba 7 kama mwalimu itampendeza Nzengeli atakuwa yuko vizuri, basi apewe namba 7. Namba 8 apewe Mudasili, namba 9 apewe Dube, 10 pale apewe Pacome, lakini 11 aanzie Azizi pembeni.
Sawa. Kikosi chenu kilichocheza kule Kongo kulikuwa na baadhi ya makosa ambayo yalikuwa yanafanyika.
Yeah.
Wewe kama shabiki na ukiwa mwanampenda michezo na mpira unafuatilia, umakini katika kikosi chenu katika mechi ya kesho, umakini huo katika sehemu gani kubwa zaidi ambayo unaona?
Kikubwa timu yoyote inachezeshwa na midfield. Timu yoyote na mpira duniani kote unachezwa na midfield. Mwalimu kama itampendeza aangalie midfield ambazo zitakuwa tayari na wako tayari kwa mchezo. Hatupangie midfield pa tucheze back to back, back to back, back to back. Sisi tutawawini na falsafa yetu, gusa achia, twende kwao. Twende nayo kwa sababu unagusa, unaachia, tunakwenda kwao. Wewe unategemea hiyo anatokaje Mazembe kwangu?
Sawa.
Na wewe umeona, sio umeambiwa, umeona.
Swali la utani. Inasemekana Yanga akifunga kesho, washabiki wa TV Mazembe wataondoka salama. Akifungwa au Yanga akisuluhu, hasira zitahamia kule. Ni kweli?
Mtangazaji, hayo maneno ya watu. Hayo ni maneno ya watu ambao hawajui mpira ni nini. Mazembe sisi wametufanyia fujo, lakini wao wenyewe wametua jana bandari, wametua jana pale airport, wamekataa hata kupanda gari letu, kana kwamba wamekuwa na hisia kwamba no retreat no surrender.
Airport, yeah.
Sisi Yanga ni watu ambao tuna elimu na tunajua mpira ni nini. Sisi kisasi tutaenda kuonyesha dakika 90 pale, wao ndo watajua Yanga ni nani.
Bwana, shukrani sana.
Mimi nashukuru sana, lakini nikuombe na wewe kesho uwe miongoni mwa mtu ambaye utakuwepo pale Benjamin Mkapa, ukiangalia Yanga inamchenyeta mtu.